For watching Weekend Prime, welcome back, and we continue having you updated, and we continue on a sad note where several houses and shops were set ablaze by irate residents of Shibale in Busia County, who accused the owners of being behind the murder of a young man early this year. The angry villagers descended on the houses as they accused the police of failing to arrest the suspects. There was drama as the villagers, carrying a coffin bearing the remains of the deceased man, overpowered the police and torched the houses in a bid to punish the suspects despite resistance from people hired to protect the houses. The residents have accused the police of inaction and failing to arrest the suspects.
Walipeleka brother yangu hosi. Walipeleka brother yangu police station, hakuna kenye walifanya. Walichukua brother yangu wakampeleka hapo polisi, wakamwacha hapo. Mimi nataka haki. Haki itendeke.
Tumetoka mochari, tumekuja tumepata hao magoons wamehire magoons na maskari kwa mlango ya the suspect. Sasa hao wameanza kuturushia mamawe na kutupiga. Hapo ndio vijana wameshikwa na ghadhabu, wakaanza kuvamiana nao.
Tuna uchungu sana sisi. Mimi nilikuwa community police miaka 6, lakini hatukuua mtu hii area. Nikiwa na masub chief wangapi? Wawili, sub chief wanne wameretire. Lakini majeraha kama hii tumesikia wameua huyu mtoto, na huyu mtoto amesurvive. Babaka alikuwa anakaanga hapa kwa mawe akifanya bodaboda, babaka akakufa tu ghafla. Hata sisi tunashangaa sana, kwa nini sasa watu wanatoka mbali kukuja kuua watu wa hii area? Hakuna mtu amekuja kununua shamba hapa na anajipatia uwezo wa kuua watu. Kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo, nimeonyi, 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 nimeonyi.
Elsewhere, more than 50 shops worth millions of